Kusema kweli nina furaha sana kuona mambo yanakwenda vizuri ndani ya Simba yetu. Kwa miaka kadhaa huko nyuma ilikuwa ni nadra sana kuiona Simba ikiwa imekamilika muda wa kwenda pre-season. Yaani nyuma huko ungekuta hapa kuna wachezaji pengine 10 na tu wanasafiri kwenda pre-season. Mwingine ungeambiwa atatokea huko huko nyumbani kwao, mwingine sijui utamkuta huko huko, mwingine atakuja baadaye na vitu kama hivyo. Lakini safari hii unaona kabisa kuna utofauti mkubwa. Timu inaondoka hapa ikiwa na wachezaji 30 pamoja na benchi la ufundi. Ni ishara ya kwamba kuna mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji ndani ya timu yetu. Kwanza, usajili umefanyika kwa haraka sana, lakini kama haitoshi, maandalizi yote ya safari yamefanyika kwa uharaka na kwa ubora wa hali ya juu sana. Ndio maana unashuhudia hii leo vijana wote wanakwenda pre-season kwa wakati mmoja, na kila ambaye alikuwa anasajiliwa anaambiwa toka unakotoka Nigeria njoo Tanzania kwa ajili ya safari ya kwenda pre-season. Haijalishi uko wapi, lakini njoo hapa Dar es Salaam, tutaondoka kwa pamoja. Ni mchezaji mmoja tu ambaye yeye amepata excuse ya kuunganisha moja kwa moja kwenda Misri, na huyu ni kwa sababu ya logistics zake na busara lazima ifanye kazi. Huyu ni Ayub Lakred. Ayub Lakred anakaa Morocco. Morocco na Misri ni karibu. Kumtoa Ayub Morocco, umkatie visa aje Tanzania, atoke Tanzania arudi Misri, ni mzunguko usiokuwa na faida. Kwa Ayubu yeye ametoka moja kwa moja Morocco, anakwenda Misri, anaungana na timu hii leo. Lakini nipende kuwaambia wana Simba, na hii ni exclusive, ya kwamba tumemwongezea mkataba Ayub Lakred wa mwaka mmoja. Ayubu alimaliza mkataba wakati msimu unamalizika, na baada ya kuridhishwa na kiwango chake Ayub tumemwongezea mkataba wa kuendelea kuitumikia na kusalia Simba Sports Club. Kwa hiyo Ayubu peke yake ndiye ambaye anatoka nyumbani kwao Morocco, na ni hii leo, yani timu imeanza safari hapa na yeye anaanza safari Morocco, anaelekea Misri, wanakutana pamoja kwa ajili ya pre-season. Na kundi la pili ambalo lina sehemu kubwa ya benchi la ufundi wenyewe wataondoka hapa tarehe 10 kuelekea Misri. Kwa hii peke yake Tobi inakuonesha ni kwa namna gani safari hii tuko tofauti sana. Safari hii tumejipanga sana. Safari hii tumeboresha maeneo mengi, kuanzia uendeshaji wa timu yetu mpaka kuja kwenye timu yenyewe, kila kitu kiko vizuri. Hiyo inanipa amani kubwa, faraja kubwa ya kwamba nyota njema huonekana asubuhi.
Semaji, tueleze ratiba yote kuanzia hii leo tarehe 1, kuanzia hii leo siku ya kwanza mpaka siku ambayo timu itarejea hapa nchini, itakuwa ni pre-season ya namna gani kulingana na ambavyo benchi la ufundi wamekwambia ratiba yao yote kule Ismailia Egypt?
Ya ratiba tutakuja kushare baadaye, lakini tutakapoanza wiki ya kwanza hii itakuwa ni wiki ya fitness, kwa sababu wachezaji wametoka mapumziko. Mtu kama Kibu alikuwa zake Marekani, Ngoma alikuwa zake Ufaransa, umeona? Shomari Kapombe amerejea juzi kutoka Sweden. Nani Shabalala alikuwa anaangalia Euro huko Ujerumani. Kwa hiyo wachezaji walikuwa mapumziko, wamejiachia. Kwa hiyo wiki ya kwanza ni wiki ya fitness ambapo walimu wanatumia muda huo kurejesha miili ya wachezaji sawa sawa. Baada ya hapo wanaanza sasa mazoezi ya mpira ambayo itakuwa ni wiki ya pili, na itakuwa kuna mechi kadhaa za kirafiki tutakuja kuambia hapo baadaye. Na baada ya hapo wiki ya tatu itakuwa ni wiki sasa ya tactic, masuala yote ya mbinu na nini. Hapa ndo utamuona Fadlu mtaalam, panga panga mipango bana, wewe utapita hapo unachomoka, unapita hivi, unafunga, unarudi, ushangilie, unakuja na mpira kati. Ndio wiki ya tatu hiyo. Na baada ya hapo tarehe 31 kikosi kinarejea kuja Dar es Salaam kuja kuanza kugawa dozi kwa wapinzani.
Kwa namna ambavyo umewaona wachezaji wapya, kile ambacho kwa unazungumza wakati usajili unaendelea, sijui Shomari Kapombe atapita kulia, itapigwa cross, sijui SGR atapiga cross, sijui nani nani.
Kinaenda kutokea kile ambacho wewe ulikuwa unakifikiria kichwani kwako?
Kinaenda kutokea. Wachezaji tuliowasajili sio wachezaji wa lugwa lugwa, ni wachezaji wa kazi kweli kweli.
Sio wachezaji
wa lugwa lugwa, ni wachezaji wa kazi kweli kweli, ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Ubora wao haumithiliki na binadamu wa kawaida. Na kwa hii pre-season manake ni kwamba wanakwenda kuongezewa maarifa ya kitaalam na mwalimu Fadlu. Kwa hiyo kile ambacho wanasimba wote wanakitamani kukiona, kuona pira ama piano likisambaa ndani ya Simba Sports Club, tunakwenda kukiona hivi sasa. Wachezaji tuliokuwa nao tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu asipate majeraha, watakwenda kuisaidia Simba pakubwa sana Inshallah.
inshallah semaji.